Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nasser Muhammad na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamdu wal minna. Tunaendeleza darsa zetu za kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani al-Karim katika kuondosha mashaka mazito yenye kutusibu na matatizo mbalimbali na maradhi kwa kupitia Qur'ani al-Karim. Leo insha Allah tutaeleza siri ya basmala, siri iliyo ndani ya bismillah kwa faida japo moja tu iliyofichikana katika Bismillahil Karim. Tutaeleza siri iliyo ndani ya bismillah iliyokuwa tukufu. Bismillahil Karim, bismillah iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufuatiliane pamoja katika kusikiliza darasa hii na kisha tuifanyie kazi kwa uwezo wake Allah. Tutaona majibu yaliokuwa makubwa kabisa katika yale mashaka yetu, jinsi yatavyoweza kuondoka kwa siri ya Bismillahi Rahmani Rahim. Naam, miongoni mwa faida ya bismillahi katika kuondosha matatizo, ikiwa ni kesi, ikiwa magomvi, kutafuta amani, hata amani ndani ya nyumba, amani katika kazini kwako, ofisini unapofanya biashara, mtaani. Umeona umekuwa ni mtu mwenye magomvi na watu, makesi, mashaka mbalimbali. Sasa unatafuta ipatikane amani baina yako na hao ambao ndani yake una uadui nao, familia, mke. Kwa hiyo tumia njia hii ya kusoma bismillah. Utaisoma kwa idadi gani? Bismillah itasoma kwa idadi ya mara 786. Bismillahir Rahmanir Rahim itabidi isomwe kwa idadi ya mara 786. Bismillah inasomwa kwa idadi ya 786, lakini kwa utaratibu huu. Utaposoma bismillah ikifika idadi ya mara 100 utasoma aya hii mara moja, aya iliyokuwa katika Suratul Mujadala aya ya 21. Suratul Mujadala aya ya 21, aya ambayo inasema kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyul aziz. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyul aziz. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyul aziz. Utaisoma aya hii pindi utaposoma bismillah mara 100, unaisoma aya hii mara moja, na kisha unatia nia jambo lako, unaendelea tena kusoma bismillah. Utasoma kwa idadi hiyo ambayo nimeielekeza bismillah, kisha mwachie Allah akuonyeshe muujiza ulio ndani ya Qur'ani katika kuleta mapenzi baina ya wewe na familia, mapenzi baina ya wewe na watu wa mtaani kwako. Uone kesi yako ambayo ndani yako yenye kuandama mahakamani na sehemu nyingine inavyofutika, uone amani inayopatikana katika kazi zako, amani inayopatikana katika ofisi yako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.